Like it is in other African cultures, the Samburu's transition from childhood to adulthood is accompanied by a series of rituals and ceremonies that have their roots in the ancient traditions.
Sherehe huwa ni ya siku tatu. Siku ya kwanza vijana wanaleta ng'ombe saa kama 9 au 10. Wanaileta ng'ombe kwa boma ya msichana.
Marriage entails complex rituals, right from negotiations, dowry, to actual marriage ceremony.
Kawaida kwa Kisamburu tukipata msichana iko na uhusiano na kijana na hawa hawakuwa wanajua, sisi wasee ya upande yetu tuna wakati tumejua, mimi nitarudi nitaambia kijana yangu kwenda tafuta msichana mwingine, kwa sababu hiyo msichana tuko na uhusiano fulani, na naeleza hiyo uhusiano wasije kuoana bila kujuana. Lakini hii sasa kijana alienda kuona na akakuja kutueleza, na wakati sisi tumeenda kupatana na vijana wasee ya hiyo familia, tukaongea tukafikiana. Ile imefuata hiyo familia anataka kuona kijana, na kijana akaenda wakakutana na msichana. Msichana anaonyesha baba yake, huyu ni kijana ile amekuja nyumbani, na anaulizwa hapo kabla ya tuanze chochote. Msichana anaulizwa, na wewe utakubali hii msichana hii kijana kuoe? Atasema ndio, na akisema hapana, mambo naishia hapo.
The dowry payment is done in form of animals like goats or cows that are distributed among the bride's family.
Iko ile ndume kubwa tunachinja kesho, hiyo ni ya familia yote ya ile watu watakuja hiyo harusi. Hiyo ni kama ya sherehe, na ndume itakuwa kubwa, sio ati ile ndume ndogo, ndume kubwa. Ng'ombe ya pili iko ng'ombe ya mama mzazi ile amezaa msichana, na hiyo ng'ombe lazima ni ng'ombe iko na nchao au iko na mimba. Ng'ombe ya tatu ni ng'ombe ya baba ya msichana. Alafu iko ng'ombe ingine tatu, iko ng'ombe mbili ya kike ya ndugu ya baba ya msichana. Alafu ya sita, ng'ombe ya sita iko nchao, kwa sababu iko mafuta ile hii msichana alipakwa leo udongo yote ni ya ile mtu ya along, mtu ya familia tu ya msichana ambayo familia wameona ni ndugu yake, anaambiwa we tafuta mafuta na udongo ya kupaka hiyo msichana. Hiyo kijana anapewa hiyo nchao, na hiyo ng'ombe ni sita.
The tiny village of Naborkedu in the sacred land of the Samburu witnessed a spectacle of Samburu traditional marriage between two major clans.
Iko viatu ya ngozi itafaliwa ya kitamaduni. Sasa sisi tumetengeneza hiyo viatu ya ngozi, haitafaliwa hapa, tutabeba ikiwa imeshungwa tayari, na iko kangozi tena tutaenda kufalisha msichana, tutaweka hapa, tutaweka pamoja na hiyo. Iko tena shanga ya green, green ni color ile, kesho itawekwa hapa kwa kisho na mafuta. Wakati hiyo watoto itaunganishwa, hiyo shanga itawekwa hapa juu.
Adorned in traditional regalia, the groom and his best men are on the last stretch of putting everything in order for this sacred ceremony. Bundles of joy paints every oily face here.
Rama ni brother yangu mkubwa, mimi ndo mdogo mdogo kwake. So leo tunamwishe ni siku yake ya wedding na tunapenda kwenda kuhudhuria hiyo harusi yake huku chini.
Naomba tu wakishaoana wakae na Karo vizuri, apate kutunza bibi yake na ampende, na pia bibi yake apate kumheshimu. Tunaombea na tutawasaidia kama familia. Tuna furaha mingi sana kwa siku ya leo.
Ningependa kumwambia akae vizuri na bibi yake, huyo Karo mwenye anaenda kumuoa, wakae na wadumishe ndoa yao.
Furaha kwa sababu mtoto yangu anaenda kuoa, naenda kuniletea msichana ya kunisaidia kwa maisha, kunisalia watoto. Sasa furaha yangu ilikuwa watoto wangu wajaze boma.
The groom and his team have to paint their hair with red ochre, known as Ilkaria, as well as adorn their bodies with bangles, beaded necklaces, and headpiece made of ostrich feathers as a symbol of marking the beginning of a new phase of life.
Best man yake ukiangalia amerembeshwa na vijana wengine watavaa nguo sawasawana. Sisi hatuvai suit, tunavaa mashuka kama hii, na hiyo mashuka kila kitu yao itakuwa sawasawana. Na hata hiyo best man yeye anachagua, atachagua rafiki yake, rafiki yake karibu na ni relative, because yeye ndio atakuwa next kwake, hata kama yeye hapana yuko, yeye ndio atatumwa na atachaguliwa ile mtu ya heshima kabisa. Nikisema heshima, iko mambo ingine yote inaweza kuvunja ndoa. Kijana wakikuja kukosana na bibi yake, ataitwa hiyo kijana. Chochote ikifanyika, yeye ndio ataelezwa shida yote iko hiyo boma, na ni ile rafiki ya kijana.
The groom's mother could not miss to bless his son.
Nataka kumwambia kijana yangu kuoa ni rahisi, lakini kuja kutengeneza boma si rahisi sana. Vile ajikaze, saa hii anaenda kuwa mzee ya wazee, sasa hatakuwa tena kijana.
Before they set off, the senior-most elder selected from the groom's clan recites a ritual prayer.
Masaa nkine kiteng. Torripo lorrip Israel nemeimu amu ore neitu irrip iyie meripo. Ore mpari nikintoki atumo nikijo iyie nataasa. Ateena nkiyang'et namara iyie ing'uaa metaa mitoki aasisho nemitoki airo ara sinka lino. Ashe tamayiana ba Nkai kulo arikok lang otii ene.
Then the Morans start sorting out the animals meant for the dowry. According to the customs, these animals represent total ownership of the bride if accepted by in-laws.
After hii sherehe, vijana wangu wataandamana na wenzake hadi kwenye msichana, kwa msichana kuoa. Sasa wanaenda, wamepeleka ng'ombe tayari, ng'ombe washatoka. Kuna mbuzi bado watapeleka, kuna mangozi.
The fierce Morans chant warrior songs as they head to the bride's village. Among the dowry animals, one of the cows must be expectant and will be handed to the mother-in-law as a special gift binding the two families, as well as as a mark of fertility. When approaching the bride's homestead, the singing grows louder to send a signal of their presence.
The singing goes on until the Morans from the bride's side join the chanting as a gesture of consent. If not, the dowry won't be accepted. As the sun sets, casting its shadows, the night engulfs this tiny village. Only the bull is driven into the bride's homestead, while the rest of the animals will spend the night outside the manyatta.
Iko wamama wawili watakuja kuchukua, wataambia hii vijana wawili toa viatu. Na hapo ndio siku sasa sisi Wasamburu tunasema mwanamke anaweza kutolea mwanaume amri, anakuambia toa viatu na utatembea hiyo siku yote bila viatu. Hao watachukua watafisha mpaka siku ya tatu.
Hiyo moja ni ile ng'ombe ya maziwa ya mama, hiyo ndio sababu, na yeye ndio anakuja kwanza, mama, ng'ombe ya maziwa ambaye ni ya mama.
Milk plays a major role in the Samburu wedding ceremony. It has a religious presence and is used for anointing during the ritual. The groom and his best men are allowed into the mother-in-law's manyatta for milk blessing ritual. The granny walk around the couple, sprinkling droplets of milk on their feet, as well as sharing wisdom. The eldest granny in the village is the only one allowed to conduct this part of the ritual.
Bwana harusi anamwagiwa maziwa na kina mama wa hiyo boma, ni ukaribishe yeye kwa hiyo nyumba, ni kumaanisha ni amebarikiwa, anabarikiwa na hiyo maziwa.
Thereafter, the granny cuts strands of hair from the couple and mix with milk. It is a unique ritual of its own kind.
Wakati mmechanganywa hiyo nywele, hiyo maziwa inamwagwa. Unaambiwa, kijana, unaweza kuchagua nywele yako hapa? Hapana. Msichana, unaweza kuchagua nywele yako hapa? Hapana. Na sasa mmekuwa kitu moja na hakuna kitu inaitwa divorce au kuachana. Mnaweza kukua tu mna separate hata kama mmekosana namna gani, lakini hakuna divorce kwa Wasamburu.
And then the reason why they mix my hair with that of the groom is to show that you are now one thing, and it will never be possible again for you to divorce. Even when you separate, you will forever belong to that man.
After the cleansing and blessing phase is over, we catch up with Caroline Lanyuliamo, the bride, and her sparkling smile speaks of joy and love burning in her tiny heart.
My message to Rama Lekurayo is that I love him so much, and I have decided to him to be my future husband.
I'm happy that she's getting married, and my message to her is to be a good wife to my shemeji Rama Lekurayo.
Tangu nianze hii safari nilikuwa nimejitayarisha, najiamini. Sasa as time goes, I know myself I'm going to make it possible.
The deafening sounds of crickets synchronizes with the chorusing of heroic melodies chanted by the Morans.
and the selected young charming queens of this village. The young Moran, mostly unmarried warriors of the village, dance in celebration, jumping the highest. It is believed to attract the attention of the charming single angelic queens attending the wedding ceremony. They will spend the entire night singing till the first cock crows at sunrise. This marks the climax of the first day of the Samburu traditional marriage ceremony. The second day of the marriage ceremony unfolds.
Leo siku ya pili, hapa ni sasa ni siku ya tumeoa leo. Hiyo ndio siku sasa tumeoa. Jioni itakuwa sasa mambo ya kueleza mzee vile anakaa na bibi yake na wazee wa hii boma. Hiyo ndio siku sasa ya leo jioni. Hiyo ndio itafanyika.
It is an eventful packed day with series of rituals.
Ile kitu itafuata, ndume tutashika ndume, tutachinja. Ile kisu ya kwanza itatoa hiyo ndume, ita nini, mwenye kuoa ndio atachinja hiyo ndume,
The bold masculine daring Morans wrestles down the gigantic fierce bull. Once the bull is subdued, then the groom is allowed to take its life by driving the Moran sword into the main artery at the back of its neck.
Bwana harusi ndio anadunga ng'ombe hapo, ni kumaanisha kuwa yeye ndio mwenye ng'ombe na yeye ndio anaoa.
A special grass is immersed in the oozing wound and some stuffed in the bull's mouth. The slaughtering of the bull must be done at the doorstep of the mother-in-law's manyatta, and all this is done by the selected Morans of the Samburu clan.
Ng'ombe kuwekwa nyasi kwa mdomo, wakati ng'ombe kama hii inauawa haitakiwi ile nini matumbo itoke nje au ng'ombe ilie.
Lakini kong'or na tetena
Bwana harusi akikata, anakata mara tatu. Hiyo ni kumaanisha ni kuweka sign ya kuwa ameoa tayari, hiyo bibi ni yake. Hiyo ndio sababu. Nyama ya kwanza inatolewa hapa kwa nini bafu, ya pili inatolewa kama mguu, ingine kwa kifua, pande tena pande ingine tena hapo kwa mabafu na mguu.
The skinning goes on.
Kwa sababu iko ng'ombe itabakishwa, na hiyo ng'ombe haita, kijana hawezi toa hiyo ng'ombe mpaka siku ile msichana atazaa. Hiyo ng'ombe hawezi chukuliwa mpaka msichana atazaa, na ataelezwa mwenyewe ni nani atakuja kuchukua.
Blood is then collected, which will later be mixed with the milk and kept under the traditional bed overnight to be used during the second day ceremony and only drunk by the elders attending the ceremony.
Hiyo damu ilikuwa inatolewa ina maana wakati kesho sisi tukiondoka hapa, wazee watapiga hii kifua ya ng'ombe yote, wazee itachemushwa itoe supu, hiyo supu ikorogwe na hiyo damu, wazee wa hapa ndio wanakunywa.
After skinning, only the selected elders from the groom's clan are allowed to portion the meat. 6 special strips of flesh are made from the bull's neck, and it will be served to the women sitting in the bride's mother's manyata.
Anapeleka nyama sita, wale wakina mama ambayo wako hapo ndani ya nyumba ndio hiyo nyama itachamuchwa, iko ya kina mama wazee rika ya mama amezaa msichana, na tena rika ingine inaenda hivyo. Hawa ndio wanachemsha hiyo nyama, ndio wanakula ya kula chakula ambaye ya msichana yao ameolewa. Bwana harusi anabeba nyama pelekea kuna mama, hiyo ni kuthibitisha ya kuwa ameoa katika hiyo boma, na hiyo kina mama ndio wamezaa msichana. Sasa hiyo nyama ni yao, ni ya kina mama ambayo wanazaa msichana. Sasa hiyo ndio zawadi ya kwanza anapewa kina mama, hiyo ndio maana yake.
In this land, divorce is seen as a bad omen and elders will never consent it.
Kwetu hatuna divorce. Ukishaolewa, unaolewa na huyo bwana mmoja na utaolewa tena, unaenda kabisa na unabarikiwa na wazee, uende ukae vizuri.
In cases where the bride runs away from her matrimonial home, then the husband has right to demand the return of the bride wealth and retains the rights of the children. Besides, the groom is handed a special rod as a symbol of authority.
Miti hii mweupe ni ya bwana ambaye sasa akiwa kwa boma ndio anafanya kazi naye kuchunga ng'ombe nini mambo kama hiyo.
Hii nilikuwa natumia nikiwa mrani. Sasa hii ya black ndio ishara ya kunifanya nikuwe saizi mzee.
On the third day of a traditional Samburu wedding, the bride departs for her matrimonial home.
My advice to my friends who have not yet done, who have not gone through this, is just to tell them not to leave, to let go of this our traditional wedding, because it means a lot and it is something that it must be recognized by the community.
At first, elders from both clans conduct a blessing ritual outside the bride's mother's manyata. Then the bride is given a traditional gourd filled with milk as a sign of productivity and another small gourd filled with goat meat.
Siku ya tatu itakuwa siku ya kuondoka kwa msichana na bwana harusi. Msichana akishaondoka anapewa na mama yake mafuta ya ile ndume na maziwa. Alafu akishatoka kwa boma ya msichana, msichana ataketishwa mara 2 au mara 4. Alafu ataketishwa apewe maziwa kidogo, aamuke tena aende hatua kidogo, apewe maziwa mara 2 au mara 4. Alafu aende kwao kwa kina bwana harusi. Pia msichana hatakikani kuangalia nyuma. Atapewa fimbo na atabarikiwa na wazee, alafu aende kwa kina bwana.
The bride is now allowed to leave her mother's house and move to her husband's village. She has to travel all the way to her new home without looking back.
Sababu ya kutoangalia nyuma ni myth. Ni kumwambia asiangalie tena nyuma kurudi kwao, aende kabisa.
I have decided to do both traditional and the Christian wedding simply because if you have not done the traditional wedding, your marriage will not be recognized by the community.
Caroline Lanyuliamo, the bride, and Rama Lekurayu, the groom, are now pronounced legally married couple. As they say, till death do us apart. For this beautiful couple, they have vowed to share and cherish their love, even in eternity. For Culture Quest, I'm Levis Msumba.